Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka vijana kukubali kupewa ushauri ili kufanikisha ndoto zao katika maisha. Akizungumza jijini Mombasa katika kikao na vijana kwenye kituo cha Swahilipot, Kindiki alieleza kwamba changamoto kuu ya vijana ni kukosa mwelekeo na ushauri anaodai umechangia kuwepo kwa utovu wa nidhamu. Waziri wa Madini na Uchumi wa Bahari na Maziwa Ali Hassan Joho kwa upande wake amesema kwamba serikali inaweka mikakati ya kubuni ajira kwa vijana kupitia vituo vya dijitali.
That the young people, kuna wale wengine ambayo wanapiga fujo sana, and for one reason or another they may be seen to be the majority, but the fact of the matter is that the majority ndio hawa wako hapo wanapanga maisha yao hawa. The silent majority inapanga mpango wa maisha. Wengine wako huko na fujo lao, waendelee.
Some of our young people who are very gifted, very talented, very innovative, but they don't want to be mentored, they don't want to be helped by anybody because they think they know it all and everybody else doesn't know anything. And you can't tell them anything because they know everything and they don't want to hear anything from any other person. That is a dangerous approach. You must allow. It doesn't matter how powerful you are. It doesn't matter how gifted you are, how talented you are. You must allow to be mentored. There is no shortcut. It is a principle of life. All faiths, all religions, all philosophies, all cultures recognize the place of mentorship by other people.